Naam, muulizaji anasema, je, inafaa mtu kupiga muziki, yani kutia muziki katika nyumba yake akiwa yeye peke yake anacheza mbele ya mumewe? Jawabu ni kwamba ala za muziki na huo muziki wenyewe, imekuja hadithi kutoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni haramu hizi maazif. Maazif ndio vyombo vya muziki, ikiwa vinanda, mazumari na ngoma nyinginezo zisizokuwa madufu. Zimekuja riwaya kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni haramu, na kwa ajili hiyo wenye ilmu wanasema haifai hata kusikiliza muziki. Na kwa maana hiyo hata ikiwa mtu yuko nyumbani kwake, kutia muziki nyumbani kwake, hata ikiwa peke yake au kwa maana nia ya kucheza kwa ajili ya mumewe, yote hayo yanakatazwa. Na kwa kweli wenye ilmu wanasema muziki una taathira katika nafsi ya mwanadamu. Wamethibitisha yani kitibu au kitiba, kinakusudia yani kidaktari, kwamba kweli mziki una taathira katika nafsi ya mwanadamu. Nimesoma makala katika moja ya mawaqi za internet, nikaona kwamba wanasema wenye ilmu kwamba pamefanywa majaribio ya kutia muziki na halafu mtu ikawa anapimwa mapigo yake ya moyo pamoja na akili yake vile vile, ikaonekana kwamba pana taathira kubwa ndani yake. Mapigo ya moyo yanazidi anapokuwa anasikiliza muziki, na vile vile kuna taathira fulani inaonekana katika akili yake katika vipimo vya kitaalamu. Kwa maana hiyo wamesema ipo taathira, na bali wamesema muziki ndio unapelekea mtu kufikiria mambo maovu, na kwa ajili hiyo watu wamesema kwamba hizi nyimbo na muziki ni jambo ambalo linaweza likampelekea mtu kufikiria hata machafu, yani mambo ya uzinifu, waliyadhu billah. Na kwa kweli nyimbo nyingi zinakuwa zina mambo kama haya ya kushajiisha watu kufanya machafu. Kwa hivyo kwa hali yoyote ile, maulama wamesema kwamba muziki ni haramu, na hivi vyombo vya muziki vile vile vimeharamishwa katika riwaya mbalimbali zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile imekuja ishara katika Qur'ani kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu kawataja kwamba wananunua mambo ya kipuuzi na wanataka kuwashughulisha watu waache dhikri ya Mwenyezi Mungu, basi inakusudiwa kwamba waliokuwa wakinunua huo muziki, kwa maana wakinunua waimbaji wapate waimbe, kuwashughulisha watu na kuwapoteza katika dini yao. Kwa ajili hiyo jambo hili halifai na ni haramu. Wallahu a'lam.